Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuongelewa sana mitandaoni. E bwana, kama tunavyofahamu bwana kwamba leo ni birthday ya Princess Tiffah au Princess Latifa ambaye kazaliwa siku kama ya leo au alizaliwa siku kama ya leo, mwezi kama ya leo, tofauti ni mwaka tu.
Yeah.
Kwamba alizaliwa mwaka 2015 lakini leo ni mwaka 2020.
Ni miaka 5 nyuma.
So anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Tumetoka kukuletea moja kati ya ujumbe ambao aliweza kuposti au ameuposti Zari the Boss Lady kwenye ukurasa wa Tiffah, ambako tuna act kama Tiffah ndo kauposti huo ujumbe, ambako anasema kwamba siku kama ya leo Princess Latifa alizaliwa kwenye ardhi ya wapi pale?
Tegeta Madale.
Ya Tegeta Madale, au sio? So Diamond Platnumz bwana, kama tunavyofahamu kwamba sasa hivi karudisha ukaribu yeye pamoja na familia yake hiyo, yeye pamoja na watoto wake wote, Tiffah pamoja na Nillan, vile vile Dylan.
Yeah.
Huenda kwa Nasibu Junior kidogo ndo mambo bado hayajakaa sawa, kwa sababu Tanasha anasema yeye hataki ana shida kusapotiwa mtoto kwa sababu bado ana manage kwa kila kitu, anaweza kufanya chochote ambacho yule mtoto anakihitaji, so hana shida ya msaada wowote kutoka kwa Diamond Platnumz.
Hana shida. Yeah.
So kitu kimoja ambacho leo bwana tumeamua tukusogezeni kwamba huyu mtoto ameonekana kulalamika kwenye account ya Instagram ya babake. Sijui hii video manake ametumiwa au kwa sababu hii video tumejaribu kuitafuta kwa Zari haijapostiwa, kwa Tiffah haijapostiwa, kwa Nillan haijapostiwa, kwa mashabiki wa Zari haijapostiwa, lakini imepostiwa kwa Diamond tu.
Yeah, itakuwa ametumiwa. Yeah, yani si ndio hata tunasema kama kuna ukaribu tu ule wa siku zote. Zari na mume wake, Zari na baba watoto wake. Naona ametumiwa mtoto wake analalamika. Wewe sikia bana, mtoto wako analalamika, akabidi atumiwe. Kwa maana yake hakuna kwa Tiffah, hamna kwa mamake pia hamna, hajapostiwa hata kwa wale wakina Zari. Labda wale waichukue kwa Diamond waiposti. Lakini kwa zile sehemu zote zile mbili hamna. Yeah.
Na Tiffah bwana, kulalamika kwake si kwamba labda amefanyiwa kosa kubwa sana, ni yale yale ya kawaida ambayo kila siku aga anamlalamikia Diamond. Mara ya kwanza Tiffah aliweza kuposti video ambayo inamuonesha pia analalamika. Diamond akasema kwamba sijakupigia kwa sababu alikuwa analalamika kwamba baba, kwa nini hujanipigia sijui nini, yani nimekupigia mara zaidi ya mara 100 lakini hujapokea simu yangu sijui nini. Diamond akaja akajibu kwamba kutokana na ubize hapa na pale kuzindua kipindi kipi ambacho kilikuwa kinaitwa Big Sunday Live pale Wasafi, ndio maana hakuweza kupokea hadi simu ya mtoto wake.
Cha Big Sunday ile.
So anasema kwamba alikuwa busy sana. Hiyo ilikuwa ni zamani, lakini kwa sasa hivi video ambayo imepostiwa ni hapa hivi. Tumsikize hapo Tiffah akizungumza.
Papa, you didn't call me, you didn't answer. When my party was starting, you didn't answer, you didn't call me. Why? You must call me. That's why I must speak to you. Okay? I'll see you later. Bye.
So kama ambavyo umemsikiliza hapo Tiffah akizungumza na analalamika kwamba pati yake tayari ilikuwa imeshaanza, lakini baba yake anapigiwa simu hataki kupokea na wala hapigi simu.
Apige simu. Hataki kupiga simu.
So tatizo ni nini? Na tatizo ni kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Diamond hivi siku za hivi karibuni alikuwa kwenye mishemishe gani au uchovu wa sherehe na nini, si unajua yeye mwanakamati.
Na kuuliza baba. Labda busy, sijui au anashinda studio sana. Tunacheka kama juzi hapo Sallam SK saa 7 usiku anasema Diamond yuko studio. Kwa wakati mwingine kuna vitu alikuwa anavifanya anajisahau kwamba da kuna kitu ngoja malizie nitamcheki baadaye mwanangu. Lakini ndio hivyo muda unaenda mpaka anajisahau, mtoto anampigia simu yuko busy. Na yeye kwa sababu Diamond ni star, ana jina kubwa sana. Hata kama akiwa na simu aweza yaani anajua kwamba mimi simu yangu inatafutwa sana mara kwa mara. Kwa lazima aweke pembeni au mbali, afu endelee na kazi yake zingine kama ni muziki, studio, ili baadaye akija kutoka sana angalia watu walionipigia, watu walionitafuta, waliopiga video call, waliofanyeje, anawatafuta. Sasa mtoto wake naye kaamka naye.
Au ndo hivyo kwamba alikuwa anataka kuzungumza, labda anataka mtoto shida nini ampatie zawadi, si unajua zile.
Ya, huenda hata vitu kama vile
Kwa sababu tuliona kwenye zile zawadi ambazo zilipita zilikuwa ni za Zari tu.
Kwa Zari.
Alikuwa amenunua pale nguo na nini, lakini Diamond bado hajatutonya kwamba ni zawadi gani ambayo tayari imeshaenda kwa mtoto.
Anasema zawadi gani? Watatumia hata pesa tu, watatumia kwa sababu Tumeona mazawadi zawadi anaenda sana, lakini huenda tu hata kesho anaweza kasema tukashangaa inafika zawadi kwamba imetoka kwa babake ambaye Diamond mwenyewe.
Kwa maana yake hapa tutegemee kipunga eti, au sio?
Pesa au zawadi zozote tu, kwa sababu nguo bana, nguo nyingi sana. Ukashangaa anampa zawadi na Nila kwa kushinda tuzo ya jana juzi.
Ah, kweli ile yenyewe story kubwa sana bwana.
Unaona, kwa anaweza kapewa tuzo yule mtoto na zawadi na babake, afu na yeye mtoto tena akapewa zawadi ya kuzaliwa.
Tuzo au
Kwa maana yake ni happy tu, yani tutegemee kuanzia kesho au leo hii siku.
Kama tunavyofahamu kwamba ni Royal Family
ya watu ambao wanajiweza, wana pesa zao.
Unaona, kwa maana yake ni vitu kama hivyo bwana. Naona hapa watu ni wengi ambao walikuja kucomment. Wa kwanza anasema kwamba happy birthday to her, Princess Tiffah. Kuna mwingine anasema kwamba Baba T. Kuna mwingine anasema kwamba happy birthday to you. Kuna mwingine anasema kwamba happy birthday to her. Jamani, leo ndo siku yake tu ya birthday inaanza kulalamika.
Kama amezaliwa leo afu anaanza kulalamikia babake. Anamwambia baba baadaye nitakucheki baadaye.
Manake baba anaonekana ushirikiano katika siku ya kuzaliwa kwa mtoto wake ni mdogo.
Mdogo sana, hamna ubize wa maisha, ndio tutafute hela.
Anatafuta hela. Mwenyewe anaamini kwamba katika ukiwa mwanaume unatakiwa utafute hela ili usije ukalalamika kwamba watoto wangu au mke wangu au wanawake wote wanapenda pesa.
Pesa, kweli.
Na unajua moja kati ya kitu ambacho alishagawahi kusema kwamba huyu mtoto bwana siku akikua atakuwa ananichuna sana. Kutokana na ujanja ujanja wake umeshasikia
Naomba hela leo, kesho nini, mambo mengi sana.
Vitu kama hivyo bwana. Naona hapa comment za watu hapa ni nyingi. Wa kwanza anasema kwamba Simba, mpigie mtoto simu bwana. Kuna anasema kwamba happy birthday princess, happy birthday to her, toto la Chibu hili. Kuna mwingine anasema kwamba toto la Simba. Kuna mwingine anasema kwamba happy birthday princess. Kuna mwingine anasema kwamba more life for Queen Majesty. Kuna mwingine anasema kwamba moto, love kama yote, happy birthday little queen. Huyu hapa mwingine anasema kwamba happy birthday kidogo. Kuna mwingine anasema kwamba anasemaje, anatangaza tu biashara. Happy birthday to the only rose in the garden, beautiful princess. Kuna mwingine anasema kwamba long live cute. Kuna mwingine anasema kwamba happy birthday dad. Mwingine anasema kwamba toto si toto. Kuna mwingine anasema kwamba happy birthday uncle ango. Naona uncle wangu huyo. Maana yake mpwa.
Mpwa wake.
Watu bwana wameshaanza kuweka bwana nanili. Washaanza kuweka order.
Kuweka order pale. Unajua ukitaka kutoboa haraka nitakuwa kidogo jisogeze kwa matajiri. Alafu nichaye kusikia wimbo mmoja hivi kuna jamaa mmoja kwa amemwimbia Tiffah, huyu Latifa sini Latifa sini. Kuna wimbo fulani wa hip hop anamwimbia mtoto wa Diamond kwamba anampenda, sini nini, babako atanikubali, vitu kama vile. Ni wimbo fulani hivi wa kitambo, lakini baada ya mtoto ameshakuwa star, ameshajulikana. Unaona kuna mtu ashaanza Ashaweka order mapema sana.
Kwa maana yake akaweka order mapema.
Lakini ndio hivyo kanakuwa kwa Na watu wanakaona mbali, baada ya miaka 10 anakuambia atakuja kuwa star zaidi ya wazazi wake.
Pigwa risasi. Hivi itawezekana kweli?
Inawezekana, kwa sababu kama sasa hivi miaka 5 na followers milioni 2 point, anawazidi mastaa wengi ambao wana majina wengi sana. Kwa hiyo tutegemee sasa miaka basi amejielewa sana, akaanza kumanage account yake mwenyewe, anapost picha zake za mapozi, anafanyaje, na miaka 15 tufanye hapo. Kwa maana yake ameshakuwa mtu mkubwa, anaweza kuwa na followers akiwa na miaka hata 15, ameshafikisha followers hata milioni 10 kama babake alivyo sasa hivi.
Miaka 15 eh? Ya miaka 15, yeah, of course, yeah. Kwa sababu kama sasa hivi labda upepo utakuja ukate kwa mbeleni.
Labda yani mwenye atakavyojiweka sasa kwamba ni wa mitandao, ni sio wa mitandao. Lakini
kwa sababu unaweza kwa sababu hapa hivi si nguvu yake. Hiyo ni nguvu ya wazazi.
Ya wazazi kweli.
Kwa maana yake hapo baadaye sasa akisha kuja kukua, maana yake anaweza akadrop au akapanda zaidi. Pindi ambapo ataanza kujimanage mwenyewe, yani kucontrol nini na nini na nini, account yake ni control mwenyewe na kila kitu. Kwa hapo kuna mawili. Either kupanda chart au kudrop.
Au kudrop kweli. Vyote vinawezekana.
Vyote vinawezekana kwa sababu huwezi ukajua. Sasa Tanasha anasema kwamba mimi sitaki sasa hivi nimwendekeze mtoto wangu kwenye mambo ya mitandao kwa sababu huyo mtoto wangu
hajajua
hapo baadaye labda atakuja kuwa nani.
Nani, alafu anapenda mitandao.
Kwa anaweza akaja kuwa hata rais, alafu mimi nimeshamwanikaga kwenye mitandao na nini, picha zake zikawa zinasambaa bwana.
Yaani hata kama ampost kwenye account yake, lakini bado picha zinasambaa sana mitandaoni. Picha za NJ nyingi mno mitandaoni, kila kukicha utaziona sehemu kwenye mablog, kwenye mapeji tofauti tofauti. Kwa hiyo hata kama yeye ampost kwenye account yake, zinasambaa tu lakini.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.